Kamiti is my name, nikiamini ya kwamba tutaweza kubarikiwa sote hadi tamati. Mara hii makala haya yanakujia moja kwa moja kutoka Ruaka, Kiambu County, na niko naye Faustin Lipuku aka Baba Talisha. Ukimwita Baba Talisha ataitika tu, na ana ushuhuda ambao ni very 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 inspiring. Why am I saying so? Nakwambia hivyo kwa sababu ikiwa ni tarehe 15 Agosti mwaka wa 2020 ni siku ambayo kamwe hatoisahau, kwani something happened. And that's why tuko hapa ili akuelezee kwa undani nini hiki ambacho kiliweza kufanyika. Tega sikio lako mpenzi mtazamaji. Baba Talisha, mimi nitakuita hivyo.
Baba Talisha, yeah.
Hey, how are you?
Fine.
You good?
I'm good.
Yeah.
Yeah.
Unajua nilifurahi sana because someone, a friend of mine, who happens to be a colleague, ndiye aliweza kuniconnect na wewe.
Yeah. Yeah. Yeah.
And then now when we spoke kwa simu and then you told me, hey, nimefanya nini, nikaenda hey, niliona na nimekuwa nikiuliza nitakupata kwa njia gani.
Yeah. Yeah. Oh, yeah.
So kumbe Mungu naye akakutafuta kwa njia zake, and finally here we are.
Exactly.
2020 August 15th, something happened.
2020, yeah. Yeah. Yeah.
But maybe you could just anza tu penye utaanza because
Haina shida. So kwa majina naitwa Faustin Baba Talisha, yeah. Faustin Lipuku, mimi ni mzaliwa natoka Butere, that is in Kakamega County, yeah.
yeah. Butere. Mm-hmm.
So that is where I was born, raised, nikasoma bado Kakamega County tuko.
Aha.
Then later I came to Kenyatta University to do Bachelor in Science in Health Records and Information Management.
Okay. All right.
Nilimaliza nikagraduate, that is 2020, 18th of December.
Mm.
That is when I met huyo msichana hapo, Malkia, the late, yeah, the late Mama Talisha.
Oh, the lady right there. Malkia Milka Faustin.
Yeah, so that is when we met.
Yeah.
And kwa majaliwa ya Mungu, unaona mpango ya Mungu pia nayo hainanga makosa.
Mm.
Baby Talisha came in the picture. That is 2017 on 29th December, yeah?
2017. Mm-hmm.
That is when Talisha was born now.
Aha.
Milka was kazi hata alikuwa ameacha because it was not well paying and then the environment wasn't so good, yeah.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So mi nikamwambia utakaa tu hapa, I'll do. Unajua kama mwanaume lazima ujikaze, lazima ujitume.
Utajituma, utajituma. Yes.
So that is how it happened. Tukakaa hivyo kama familia, just a very good family, young one, very loving, it was so beautiful until now 2020, yeah.
Yeah. Yeah.
So that is 2020. Ka kawaida, it was a very, I wish you could see at that time, yani ilikuwa a very jovial kind of a family, just a small one. We never even used to go out.
Aha.
Like, so unaelewa maisha ya maboy tu, like si maboy boy, like ule boy mwenye anajaribu kujituma and then ako na family ndogo and then hivyo, yeah.
Yeah, yeah. Yeah. Mm-hmm. Mm-hmm.
So we never used to go out a lot. Milka never used to go out alone. Like going out kwetu ilikuwa so haiko ile kitu yetu ati tumeenda sijui out, sijui kutembea, sijui wapi.
It was not in the equation per se.
It wasn't our thing, yeah.
No.
We used to stay in the house, as in to have our time to bond, to play with baby Talisha, to watch movies together, cooking, doing all those love stuff, unaelewa, yeah?
Yeah. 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 Uh-huh. Yeah. Yeah. An indoor setup, you know.
Yeah, vitu kama hizo.
Yeah.
So mimi nilikuwa nikitoka tu naenda kufanya job yangu photography, alafu narudi kwa nyumba.
Chua. Yeah.
Nimeenda narudi.
Unarudi home. Unapata wife na mtoi.
Sa hivyo tu. Sasa like huko ana stress.
Amazing, you know.
Hiyo stress sijui watu wametokwa ama sijui nini, wa hauna.
Sijui nini, yeah. Yeah.
Yeah, so that is how my family setup was until now things changed. That is on 15th of August, yeah, mwezi wa 8.
Mm.
That is a day I will never forget, vile tu umesema.
I'm telling you.
It was to be the best day of my life, but then it wasn't even, ni venye tu huwezi jua. Ni kama ukijua kesho utakufa.
Mm. Yeah.
Like kuna vitu vingi sana, like unaweza jipanga, hata unaweza tamani hata usikufe hiyo kesho, yeah?
Unaweza jipanga sana na kuomba umwambie, we niongezee masiku baba.
Yeah.
Yeah.
So that is what happened. It was just a very normal morning day. Actually that day tulikuwa tumefanyanga the first video I ever did on my YouTube channel, yeah. That's why inakuanga Malkia Faustin, yeah.
Oh.
So Malkia ni yeye and then mimi ndio Faustin.
Ah.
So we have a YouTube channel.
Aha.
We created a YouTube channel and this because I was a photographer and Milka was so good in creating things, yeah. So nikaamua yeye akue makeup artist, unaona.
Mm-hmm. Yeah.
That is what I so aka the first work I ever did na yeye ilikuwa yeye akifanya kama makeup artist, na alikuwa friend wetu, nilikuwa nimeenda kumpiga picha.
Aha. Yeah.
So the next day nilikuwa nafaa kudeliver mounts huko. So the morning we went and we delivered the mounts. Nikamwacha kwa nyumba, nikamwambia babe, nikirudi tunafaa tukuwa tunaenda place fulani, because I had a shoot just here at work.
Kuna place fulani hapo Runda on Kiambu Road, yeah? So that is where tulikuwa nimeenda, nimefanya huko photoshoot, but then by bad luck nikasahau charger yangu ya kamera huko.
Ah.
So nikamwambia, the next day, that is sasa, that is on Friday, yeah? Kaambia on Saturday tunaenda, juu nimesahau huko charger, we can go and pick it, but then tafanya huko photoshoot because he had a very good home.
Yeah.
Hizi nyumba za kununua, umekuja unapata field, kila kitu, vitu.
Yeah. Yeah.
So nikaamua nitaenda kufanya huko photoshoot because the place was looking good.
Aha.
Actually ukiangalia ile picha iko pale ni ya mtoi, tulifanya kwa hiyo nyumba.
Ile ya mtoi. Yes.
Yeah, that is the same same day we got the road accident now.
Ah. Allah.
Yeah, that is the same same day. Ni hiyo tu by the way, hiyo the same same day we got the road accident ndio tulikuwa tumepiga hizo picha sasa.
How did it happen? Like if you
So now, after everything, we went to the place. We had a very good photo shoot and everything like that. So we had another work to do huko side za Juja Farm, yeah. It's a place huko ndani ndani.
Yeah.
Then we came back at around 7 to 7:30 hapo ikielekea 8 hivi, yeah. So that is when we were coming back at home. We dropped our friends hapo Membley Estate. Then now we are going back at home. Hizo vitu za corona zilikuwa zimekuja na makafyu.
Eh, manzi na makafyu na nini na mamask.
So you have to rush to go home ama upigwe kiboko.
Yeah.
Yeah, so yeah, we were in the car, me and Talisha.
So you are driving. Okay.
Talisha was asleep that time and Milka was there, playing some music. In fact, that day Milka, unajua gari tulikuwa na ilikuwa beshte yetu, ya. So au beshte yetu alikuwa ameenda Mombasa akaniachia gari. So like, nimwambia mazee, mi hii Saturday nataka kupeleka my family out. The initial plan was we come to Rivers hapa.
Ah. Yeah.
Koto hapa chini Ruaka, ya. But then because ya photoshoot we had, tumekaa sana tukuwa na photoshoot, ya. So we decided we do even a photoshoot, unaona. So that is what happened. Na vile tulikuwa tunatoka sasa Membley Estate hivyo tunaelekea home, juu nilikuwa nakaa Githurai 45.
Aha.
So na hiyo siku jam zilikuwa zinajaa hapo Githu, unaweza kaa hapo like 30 minutes ya jam juu polisi, commotion and everything, yeah.
Yeah. Yeah.
So hivyo tukafika, because nilikuwa nasomea hapo KU vile nimesema. So kufika tu karibu na hiyo bypass ya, that is the flyover, hiyo footbridge, yeah. So that is, yeah, hii footbridge ya KU tu kwa highway.
Ya KU.
That is when I saw something like a car somewhere, like it was like 100 meters away kidogo ama 80, between 80. Waja, I'm not good in distance, but ni kitu unaweza tu ona tu, because mbele yangu kulikuwa na lori na hiyo lori ikatoka kwa barabara ikaingia lane 2, si ikaniachia like mimi ndo nimebaki na barabara, na unajua ni mlima hapo.
Yeah.
Same same time Milka kwa simu yangu anajirecord akiimba wimbo, unaona, like Talisha was asleep that time, yeah. And kujinice, yeah, si mimi na drive tunaenda home.
So kila ni kujinaisa na jinaisa na wewe you're driving. Yeah.
Like the ultimate goal was we are going home. Juu tumechoka, hata hiyo siku hatufikiri mambo ya supper ama nini.
Twende kwa nyumba.
Kumbe tu sasa hapo mbele. So tukafika kufika tu hiyo footbridge kidogo, I see something like, hii gari ni kama sasa hii, like ushaifikiria kitu lakini hauongei.
Aha.
So it was like that, like najaribu, like ni kama nilikuwa naongelesha Milka, "Hey babe, ile gari ni kama inaenda ama imesimama? Is it something, like is it something like an accident or not?"
Iko mbele yenu
But now we are not sure, because the lights were off.
or what?
And then sasa after everything happened, ndio napata machippings the same same week, the same same time, as in the same same day, kulikuwa na chippings kwa barabara. Like hiyo barabara ilikuwa wamefanya recarpeting. So wameweka kwa lane, kutoka kwa lane 3, hizo chippings zote zimekuja hadi lane 1, yeah?
Aha.
So when you try to apply the brakes, what happens? Gari na slide tu.
Noma. Yes.
Hapo mbele already ushagundua kuna noma, gari imefanya nini? Imesimama, like something imesimama hivi. So there's nothing, kitu kuingia kwa gari kimesimama ni noma.
Manze.
So after my gari yangu imeanza kusave save hivi kitu, the last thing Milka ever talked ilikuwa tu ni "Bae", like ile kushout "Bae", unaona. That is the last thing I ever heard from her. Then sasa for me trying to escape from hitting this one, because there's nobody, there's no sign, there's nothing like there's an accident or hakuna watu kwa barabara.
Aha.
So mimi kuingia kwa lane 2, sasa hapo sasa tena kuna gari ingine sana imetuangalia hivi. It was a Toyota Wish, it was a Wish or a Fielder, between those two.
Like inakwenda the opposite direction ama bado na
Yeah, sasa imeangalia the opposite direction, yeah. So that is how it sasa iligonga hii mlango penye Milka alikuwa ameweka the passenger side, hii yote hadi penye Talisha alikuwa.
hey, kwenye unahepea.
That's why milango zote zikajikunya na zikafunguka. So as for me, mimi nilienda na gari kutoka kama hapo for like 80 meters Ndio gari mi nikaingiza kwa rail juu sasa haishiki brakes. Sasa mi nikitoka kwa gari nakuja, airbag zimetoka, like kwa gari already watu niko nao hawako, unaona? So Milka is not in the vehicle, Talisha is not in the vehicle, yeah.
Ati?
Yeah.
Umebaki solo kwa gari?
Sasa nimebaki kwa solo kwa gari, yeah, sasa nimebaki peke yangu kwa gari, unaona eh?
Ala.
So that is when nilitoka kwa gari after kuingiza kwa rails kidogo hivi, nikatoka kwa gari. The same juu ya hiyo place ilikuwa ni vumbi tu that time, eh? Vumbi because that place was dark.
Yeah.
I've never seen it dark like that day was dark.
Yeah. It was around what time?
It was around 8:30, 8:20, 8:30 hapo hivi, yeah.
Yeah. So umetoka kwa gari.
So yeah, so mi nikatoka nikaanza kurudi nyuma kutafuta watu nilikuwa nao, unaona? So the hope is nitampata hata maybe ameanguka tu hapo because milango zilifunguka tena zikarudi, unaona?
We.
Vioo zimevunjika, gari iko tu. Kwanza nilikutana na tairi ya gari ya nyuma imeng'ooka moja, unaona? Tairi haiko. Then nakutana na kamera zangu, my tools zote zime break, simu yangu imevunjika.
Ala.
Actually niko nazo hadi ziko huku kwa bedroom, ni venye tu
So kwa hivyo ilikula hii side moja ni kama kurarua.
like yeah, the passenger, yeah.
Like ni kama kuirarua, ikakuwa ni kama iko nusu.
Yote yote. Sasa hii side actually mngeangalia side yangu ya gari, you cannot tell hii gari imepata accident until you come the passenger side.
You cannot tell.
The passenger side was pathetic.
Ndivyo unaona mambo. Oh my God.
Ilikuwa vibaya kabisa. Yaani gari inakaa ni kama ilikuwa vibaya kabisa. Yeah, so vitu zilikuwa zimetoka zote nje and yeah, so now as for me naangalia Milka, I'm not even looking at these things, yeah. So nakumbuka mtu huyo, nakumbuka Milka, like sasa ndo nawatafuta.
Unakumbuka mtoi?
So the first person I saw was Milka just lying on the road. Actually I passed Talisha, I didn't even see, as in nilikuwa natafuta tu Milka penye yako, yeah. So nikatafuta Milka nikampata amelala tu hapo. We had same jackets, we used to have jumpers zinafanana, zilikuwa identical, yeah. So hii ndo alikuwa amevaa tu, just lying there lifeless, yeah. So it was quite bad. Actually most of the time I don't usually like thinking about that.
What you saw.
Yeah, it was too bad.
Kuna watu walikam?
Hey, mi nakwambia hizi barabara.
Ama ulikuwa unajiona uko peke yako?
Hiyo barabara wacha tu. As for me, normally what happens on these Kenyan roads nowadays, yeah, you see people are too busy. People are too quick to remove their phones and record and leave, yeah.
And record, man.
Some ulikuwa unawasimamisha, they help, they're not helping. Other vehicle were oncoming pia bado zinatoka huko nyuma zikiingiana tu hapo. Actually the gari mingi zilitolewa hiyo siku hapo, like around 7 cars, unaona. Watu walikuwa wanatoka tu huko nyuma because there's nothing happening.
Aya.
We like me, umekutana na mimi saa hii leo, tumekuwa na yeye tukafanya maybe kazi mahali, then baadaye tena tukuje tukakutana na yeye kwa mkasa mahali, unaona, then unaniacha, unaweza feel aje? So it happened for me that way, unaona.
Like someone you know.
Yeah, someone I know, it was just a friend of mine, but then things happened the way they happened, and that is life, yeah. So it happened like that, and so hapo polisi wakakuja, there's ambulance ilikuja ikaenda.
So uko hapo.
That's why nowadays mi naonanga ambulance nasema tu, ah, sasa hata actually mi nachukia ambulance nikisikianga zikipiga piga ni ikaenda tu.
Like ilikam?
Like in Kenya, if you don't have money, you cannot be helped, yeah.
Not.
That is the thing, yeah.
And that's very unfortunate, you know.
That is the thing, yeah.
Very unfortunate.
Yeah. So it happened like that, and then Milka was taken to the mortuary. Pia Talisha alifaa kupelekwa mortuary because alikuwa anasema amekufa, but then mkono wa Mungu ukaonekania sasa from hapo.
Ebu.
Sasa Talisha alipelekwa kwa certain clinic iko hapo kwa askari, ni kwa hospitali hapo anaitwa Lifeline, akapelekwa hapo, but then later akakuwa transferred because some friends sasa walikuwa shajua jua nini imehappen, because I didn't have a phone. Mtu alinisaidia na phone ni stranger, juu watu wengine wote walikuwa wameninyima simu hadi huyo rafiki nakusho huyu na alikuwa polisi alininyima simu.
Hey, hey.
So actually it was the idea of this stranger to tutoe Milka kwa barabara na Talisha, because gari zingine zinakuja zinaweza wakanyaga juu bado, unaona, because Talisha was unconscious, Milka ndo huyo hapo hivyo.
My God. Ayai.
Then so tukaweka kwa hizo maflower beds zinakuwa katikati ya Thika Road, yeah. So from there now, that is how Milka nikampeleka the mortuary, the same same mortuary I used to go and do my practicals, because I was in vitu za anatomy, pathology zote tulikuwa nafanyanga huko.
Yeah.
So the same same mortuary hapo K tukampeleka hapo. And then Talisha yeye mambo yake hata sijui kama amesurvive ama hapana.
Ama ako wapi?
Mi nasikia tu amepelekwa KNH sahii, nasikia tu oh, sijui ako wapi, like si unaelewa, sijui sina simu.
And then hiyo siku hata sikulala kwangu, juu siwezi enda home hadi wanajua tu huyu atajua. Actually hakuna siku nilitamani kujua kama hiyo period. Kwa sikia what is life now, eh? Have you ushaigonga ukuta hivi, eh?
Yeah.
Mi niligonga ukuta hiyo siku, nilikuwa naona tu naweza tu jua. Ushaijaribu kujiua na maji like, eh? Like it was bad. And then hapo unaona sahii watu wa Kenha wanafagia barabara. Kwanza nikitoka after tumeweka milka kwa macha, tunarudi unapata ile lori ya kufagia sasa ma chippings, yeah.
Ndivyo sawa na Uh-huh.
Because that day hiyo barabara ilikuwa mbaya kabisa, it was bad. So from there now everything happened.
So hiyo mind yako imeprocess what has just happened.
Ai, mimi hata actually mi akili yangu ilianza kuprocess vitu after 3 months after everything imehappen. Ndio sasa hadi sahii sometimes huwa nakanga na hawa hapa kwa hii nyumba, naanza kuambia, we, hii kitu actually mi huonanga video zangu like ya matanga, nilikuwa naangalia hivi nasema huyu alikuwa mimi ama ni nani? Sasa the burial of the late huyu, ukiangalia hiyo video ikikuwa, ukienda kwa YouTube channel yangu ukiangalia, I was not even there.
Yeah.
Actually nilikuwa tu ni mwili yangu iko tu huko.
We huko tu lakini mawazo, fikra na wapi?
Hey, sasa hiyo sasa mtoto ako kwa ICU, nasikia Talisha alipelekwa resuscitation room kitu ya kwanza KNH na akapelekwa ICU direct ya watu hii. So huko mimi nimeenda kuzika, the same same time mtoto naye tena ako wapi? ICU. Na hakuna mtu akumwangalia, ni mimi tu. It's nobody, yeah. So I had after the burial of the late, we came back with the brother.
Uh-huh.
Tukarudi Nairobi, tulipanda ndege tukakuja, nikaenda kuona baby Talisha sasa na kuosi.
For the first time since ule mkasa
Sasa niliona Talisha the first time after the accident. The next day nilienda because my brother, my mom came. Mamanga hata alikuwa ameumia mguu vibaya sana, but alikuwa amekuja.
walikam.
Wali travel overnight wakakuja Nairobi. So my brother ndo alikuwa tu hizo hizo era za KNH. So mi ni the first day kwenda kuona Talisha, alikuwa amefungwa mwili mzima tu, ni macho tu zimefura, naona mwili huku. Huyu mtoto umeona huyu alikuwa amefungwa kila place. Hakuwa anaweza kubreathe, anasaidiwa na machine. Kufanya anything anasaidiwa na machine, there was nothing, unaona?
Like it was already a gone case as well.
Yeah, so ulimi imekatika, ameshikiliwa tu na kitu ya green hivi. Mtoto haezi pumua, haezi huko alikuwa na suction tu ni kwa mapafu zake huko because he cannot do anything, she cannot eat, ni mapipes tu huku, unaona? Kako tu hivi tu. Sasa nasema huyu mtoto haki ya Mungu. Kama yani usually nilikuwa naendanga KNH, nikirudi home unasikia tu sasa hiyo Thika Road hata tu pia mimi wacha tu niende nikufie huko. Juu sasa huyu mtoto ako unaelewa huyu mtoto huwezi jua, ukiona akilia unajua ako into much pain, na sasa yeye amekuwa sedated, amedungwa madawa za kulala, zikiisha tu kidogo hivi ndio yeye ameanza kupiga nduru.
Yeah.
Na hiyo time she was 2 years.
How old was she by then?
And then the same same time when I was at home during the funeral, sijui hakukuwa na mtu yoyote kwenda kuona mtoto. Sio mtoto alikuwa analalishwanga tu every time, every time until I came back. Sasa ndio wakaanza kudrop drop hizo, ni juu baba yake walikuwa wanauliza huyu mtoto ni wa nani.
Hey. Ni wanani?
Same time unaenda KNH wanakuuliza mama ya mtoto ako wapi. Sasa unashindwa utawaambia nini?
Woo.
Utawaambia nini?
Inakucrash kaa kitu ingine manze.
Hey, mimi nilikuwa naenda huko nilikuwa nasikiza kupigana tu vita kwa gate.
Oh my God.
But then God did what he did, and let me tell you one thing, yeah?
Okay.
Prayers do work, yeah?
Yes, please.
And yes, people pray in church, but then go in these hospitals, watu huomba. Huko watu huomba.
Serious prayers.
Wacheki kwa hizo wards, ICU, MHDU, sijui nini. Enda church utaona watu wana huko kwa hospitali.
Hospitali huko.
Hey, people pray bana. And God usually answers the prayer because mi nikikuja Talisha alikuwa anadungwa hadi na shindano kwa hii nyama yake, hawezi respond. Huyu mtoto umeona huyu, she was, hata ungemchuna aje, umwekee sijui ma spirit ndio unajua ukikuwa nia hapa hivi lazima uchefue.
Una Hawezi.
Huyu hakuwa na hawezi hata kwa mkono tu ufanye nini,
Haiwezi move.
hakuna kitu alikuwa anafanya. Miguu zake zilikuwa zinaanguka tu, na akakuja akakonda after. Unajua alikaa kwa ICU like 23 days, then later wakampeleka kwa the normal ward hivi, general ward ya watoto wamefanya surgery vitu kama hiyo. But then thank God she was hawakuwahi surgery yeye. Yeye hakuwahi vunjika anywhere, ilikuwa tu hiyo kichwa tu fracture kidogo kwa skull, so the brain ilikuwa imeswell.
Aya.
Sasa hiyo ndio ilikuwa inasumbua. That's why alikuwa anatetemeka sana, alikuwa na tremors mingi sana. That is now the problem. Hii ndio ilikuwa tu shida kubwa, na akapoteza speech yake. So mtoto alipoteza milestones, akapoteza milestone kila kitu, speech, kukula, kufanya anything.
Anything that she could do.
Akarudi kama amerudi reverse na huko.
Like wewe sasa upate accident, upate kichwa yake imeharibika kidogo, brain ikiswell tu, milestone unarudi kama mtoto.
Huko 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 huko.
Kwa mwisho kila kitu, yeah.
Speech nini kila kitu.
So that is what happened. But then may I thank God, yeah. I really thank God because usually answers prayers, yeah. As for me, Talisha, hey, bro.
Were you praying? It's not a laughing matter, but sasa now that at least God gave you victory kwa hiyo life ya mtoi.
Well, mimi I usually I used to pray. Until this very moment sometimes mi nakujanga tu like tunaongea. Ushaongea na Mungu kuona like Mungu mnakaa na yeye hapo.
Amekaa hapa chini.
Mimi I used to like tunabonga. Mimi kama kuna kitu nilikuwa naomba tu mtoto akue tu poa, yani akue tu like tu Talisha arudi tu ule Talisha nilikuwa najua. Ule wetu tulipiga picha tarehe 15, huyo ndio nilikuwa nataka tu. So mimi daktari alikuwa anasema sasa this baby we really don't know if she will respond, but let us see. Mimi naenda naongelesha Mungu siku mzima, narudi kesho mtoto anatingisha mkono. Ah, this baby we really don't know if you'll this sijui nini.
B
Naenda kuomba next day.
unakuja na hiyo report unaambia Mungu venye umeambiwa huko.
Next day daktari waamini pale au manurses, ah, like Talisha has never done this. Huyu mtoto sijui this time hajalala usiku mzima. Naenda naomba. Tarudi next day mtoto ametulia like anatuangalia. Some point it was God, yeah, it was God.
Oh my God.
And maybe some people don't believe in miracles. They just read about miracles in Bibles.
You have seen it.
Me, I've seen miracles. I've seen what death looks like, and I've seen what a miracle looks like, yeah. When I see Talisha right now, that is a miracle, yeah.
Eti anaweza toka hapa na rini anacheka.
Anaweza toka hapa aruke, unamwambia weka TV ona, anaweka sijui nini.
Ehe.
So it has been God all through until right now. I usually watu walikuanga kwa hiyo ward na Talisha, they can tell you I used to pray for them, everybody in that ward. Usually unajua kuna wengine walikuwa wanakufa huko, but then when Talisha aliingia huko kuna watu wengine walikuwa wanatoka huko tu because ile prayers, then Talisha akakuwa mtu wa mwisho mwisho sasa kutoka kwa hiyo ward after wengine wote wameenda, so Talisha ndo akakuwa mwisho.
Manze. Aha. Yeah.
That is also God's work, yeah.
Yeah, huyo ni Mungu tu.
So then tukatoka, then ever since I've been doing therapies for baby Talisha, and that is how now you see baby Talisha the way she is right now.
Yeah. Oh my God, glory to God. Yes, ni ajali ambayo ilifanyika. It took your wife, but again Mungu akasema but the baby no, huyo anabaki because ako na kazi ya kudu.
Yeah. Bado it's just hiyo ni project.
And na wewe Mungu akakuspare kwamba so kwa hiyo ajali wewe hakuna mahali ambapo uliguzwa.
Hey, mimi sikumia. The only thing ilikuwa kidole zilikuwa zimefanya ni kidogo, but then I went for check up hapo Mama Lucy, nikaangaliwa kifua, mascans. Kaka mwili ilikuwa inauma hiyo time, lakini after some ni unajua uchungu nilianza kusikia after hizi vitu zingine zimeisha, nimerudi tena Nairobi kuangalia mtoto.
Yeah. So mind imetulia sasa.
Juu saa hiyo stress inakugonga left right, hata huwezi kumbuka anything.
Yeah. Yeah.
Kitu nakumbuka tu ni huyu mtoto tu peke yake, yeah? But me, I thank God, and I usually tell people every time, don't give up, because God is not yet done with you, eh?
Please.
Kuna mzigo unapewa unadhani hauwezani bro, kumbe Mungu anajua tu sababu yake. Juu mimi sahii mtu angeniambia 2020 mimi ningekuwa penye niko sahii, sidhani huyu ni kama amechizi.
Ungeshindwa ni anasema nini huyu? Yeah.
And God does not every bad thing that comes in your life imekuja kudestroy.
Aha.
Sometimes inakujanga pale to build, maybe to show what God is capable of doing.
Yeah.
And never stop praying, never stop praying, eh?
Yeah. And you know probably yes, please.
Let me tell you one thing, yeah? Your relatives can leave you, a friend. Me, I don't have a very large circle around me, yeah? I don't have even family around me. Some, yeah? They're not there, but then Mungu mwenyewe kuja tu kujionyesha, unaona? So your hope ikuwe kwa Mungu, isikuwe kwa msee.
Isikuwe kwa yeah.
Mimi ukikuwa na hopes na mtu ati I will do this for you, unacheki wale watu kwa shida wanakwambia, yeah, you just call me, the bill will clear the bill, in case baby Talisha I may lack anything, just call me.
Sasa yeah.
Right now hizo simu haziwezi ingia. Unapigaga simu haziingii.
So unabaki na Mungu tu.
Mungu tu ndio na Mungu haka aje. Unajua wasee wanadhani Mungu atakuja like utakuja like physical hivi. Mungu atakuja na mtu kaa wewe hivi.
Yeah. Yes.
Sasa una record hii, kuna mtu ataona mahali na atafeel ku help baby Talisha ama kupatia job mahali juu amesikia ni videographer ama photographer.
Aha. Anawekwa burden. Manze. Manze.
That is how God works, yeah?
Oh yeah.
That is how God works.
Anafungua connections huko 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 huko.
Hivyo hizo vitu zote Mungu, hizo ndio miracle. Unachiki wasee wanasemanga a mountain maybe Mtu anaona shida, una compare na mountain, mtu ajui mountain, hatuongelei kitu physical, tuongelee shida unapitia kwa maisha, unaona.
Aha. Yeah.
So as for me right now, even I usually talk this story smiling because I've seen what God is capable of doing.
Manze.
Yeah, when you trust in God, kila kitu inakuwa shwari.
So the Faustin wa 2020 na Faustin ambaye yuko hapa, those are two different people.
Hey, totally different people. Yeah,
And looking back, you are grateful to God ya kwamba despite ya kwamba whatever it is that happened that day, God saving you and saving your daughter, daughter mwenye ulikuwa unamwangalia usi mpaka pia unaona,
exactly. Yeah. Hey, huyu hawezi. Actually sikuwa naweza jua Talisha anaweza fanya nini, but then God, mwambianga watu God, unajua watu wanashindaga God ni nani?
God ni Mungu.
Hey God, hey God, usicheze na God.
Eh?
God does wonders.
He has also amazed you.
Yeah, so you come to look at baby Talisha, that is God's project.
Oh my God.
Oh, and when you try to play with God's project, Mungu anakuba.
Yeah, God will deal with you.
Hey, so mimi nachangua mtu, kuna sometimes unaweza kosa kitu kukula. Just God does wonders tu, hivyo tu.
Manze.
Wasikia tu umechua job mahali.
Aha.
Hiyo stress ulikuwa nayo simeisha.
Pa, pa, pa. Inaishia hapo hapo.
So don't give up, bro.
Amen.
In life there's nothing kubwa ama ndogo mbele ya Mungu.
Yeah.
Yeah, every situation, in good times or bad times, hard times or in good times, God is always God.
God is always God.
Yeah.
Thank you so much.
Yeah.
Mimi hata siongezi kitu. Kamiti is my very good name. Tukiwa naye Faustin Lipuku Baba Talisha, umesikia ushuhuda wake vile ambavyo ilifanyika Agosti 15 mwaka wa 2020.
Yeah.
Na mpaka na sasa pale ambapo amefika, akiangalia nyuma anasema ya kwamba isingekuwa ni Mungu hata mimi singekuwa. Maanake ilifika mpaka na mahali akasema hata mimi sinife, sasa nafanya nini? Lakini Mungu akamcomfort, akampa nguvu, anakwenda hospitali, anamwangalia mtoto akiona vile ambavyo amewekwa vitu. Madaktari wakisema hivi, naye anakuja anaambia Mungu wamesema hivi hivi. Kesho anaenda imechange. Madaktari wanasema huyu mtoto hatuoni kama itawahi kuwa, anakuja anaambia Mungu walisema ya kwamba kesho akienda anapata imebadilika. That begs the question, ni maneno ya nani unayosikiliza? Ni ya mwanadamu ama ni ya Mungu? Sikiza ripoti ya Mungu. Kamiti is my name. Hadi next Sunday. Hey, kesho ndani ya Raushwa. Bye bye.